Tunajua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Ushetu kwenye jimbo ametupa fedha nyingi sana. Kwenye hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumepewa bilioni 3 na milioni 500 kwenye majengo ya uliyoyashuhudia pale. Lakini kwenye jengo la utawala pale tumepewa bilioni 2.2 linaelekea kukamilika. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo katupa bilioni 2 na milioni 80 kujenga madarasa 108 kwenye jimbo la Ushetu, wananchi bila kuwachangisha. Rais mwaka jana katupa bilioni 1 na milioni 950 madarasa ya sekondari, wananchi hawakuchangishwa. Lakini Mheshimiwa Rais huyo huyo anatuletea maji, mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria wenye thamani ya zaidi ya bilioni 5. Pigeni makofi Rais wetu. Mheshimiwa Rais, hiyo haitoshi, katupa bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwenye jimbo la Ushetu. Na kwenye mbegu, huduma za kilimo, wananchi hawa wote zaidi ya bilioni 6 mbegu za pamba wamepewa bure na mwaka huu na hawatakatwa. Kwenye madawa peke yake tumepewa bilioni 12.5, madawa wanapewa bure, wako hapa waseme kama wanakatwa. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Na nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, senta hii imekuwa, senta hii ni kubwa, tufikishie maombi kwa Mheshimiwa Rais. Kulingana na jiografia ya jimbo la Ushetu, tunaomba tukianza na Bulungwa, angalau watuletee kilomita 2 za rami na taa za barabarani. Hawa akina mama wafanye biashara, hawa akina mama mama ntilie, umeona, wafanye biashara usiku na mchana. Lakini pia kulingana na changamoto za afya, hawa wananchi wanapata shida, wakitaka x-ray mpaka waende Kahama mjini kwenye kata zote 20. Na umeona kilomita za kutoka Kahama kuja hapa, lakini umeona kilomita za kutoka hospitali ya wilaya ya Ushetu kuja hapa. Ikikupendeza na wewe ndo mwenye afya, tupate x-ray hapa kwenye kituo chetu cha afya. Wananchi wewe wanaishia hapa.
Kwa mkoa wenu huu wa Shinyanga, kwenye afya, sema kwenye afya. Kwenye afya rais wetu ameleta bilioni 19 milioni 407. Rais wetu Samia Suluhu oye! Wale wajamaa wa malalamiko wakifika hapa utachagua mwenyewe bilioni 19 au kusikiliza wale wajamaa wa malalamiko. Unawajua? Wanasemaga peoples, unaelewa eh? Umenielewa? Tunawaambia sisi hatuna cha pipo hapa, hakuna cha pawa hapa. Hapa sisi tunataka hela kutoka kwa mama. CCM oye! CCM oye! Lakini ukijumlisha miradi ya elimu, kwa mfano naambiwa hapa shule tu ambazo zimejengwa kwenye mkoa wenu, shule mpya za msingi na sekondari ni 26 ndani ya mwaka mmoja. Hiyo imekaaje? Madarasa yaliyojengwa ni 725 kwa mwaka mmoja, madarasa 725. Na watoto nawaona hapa, watoto darasani oye! Oye! Eti unataka porojo, unataka hela. Wangapi wanataka hela? Wangapi wanataka hela? Wangapi wanataka porojo? Wangapi wanataka porojo? Sisi tunazungumzia hela, tuko pamoja eh? Lakini ukipiga miradi yote ambayo rais wetu Samia Suluhu Hassan ameyaleta kwenye mkoa wenu wa Shinyanga ni bilioni 234. Lakini mbunge wenu hapa kakaangu Cherehani, tukupongeze sana. Pamoja na hizo hela wabunge wanagombania, Cherehani akachoma kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nazikumbuka hela alizozitaja hapa, lakini kuna ambazo umesahau. Umesahau milioni 750, umesahau milioni 250, umesahau ile 300, umesahau 400, 500, alafu ile lingine umezitaja. Ukijumlisha zote ni bilioni 7.5. Hakuna mbunge mliyewahi kumpata akaweza kuleta pesa nyingi kwa muda mfupi kama Cherehani. Cherehani oye! Cherehani oye!
Ameleta fedha nyingi katika eneo lenu. Ndugu wananchi, leo unaambiwa kwenye eneo lenu hili linakuja kupigwa lami kilomita 2. Hiyo imekaaje? Wangapi wanapokea lami na taa za barabarani? Wangapi wanapokea lami na taa za barabarani? Alafu mle ndani ameniambia nyie mnatakiwa mjengewe wodi ya kwa ajili ya kina mama kulala na kina baba. Wangapi wanapokea wodi ya kina baba na CCM oye! CCM oye! Haya, ngoja niwaambie, ni wodi ambayo itakuwa kuna ya kina mama alafu kutakuwa na ya kina hawalali pamoja. Hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaaje hiyo? Cherehani oye! Wangapi wanapokea wodi mbili hizo? Wangapi wanapokea hiyo? Lakini cherehani anatamani atafute fedha ili mjengewe jengo lenu kwa ajili ya x-ray na mpate x-ray, kijana akivunjika hapa na mtu akipata tatizo lolote apigwe hapa na mambo yaishe. Wangapi wako tayari kutembea na cherehani? Wangapi wako tayari kutembea na cherehani? Mko tayari kutembea na cherehani?